Madiwani pamoja na watendaji wa halmashauri ya jiji la Tanga wakiwa katika mkutano wa pamoja wenye lengo la kupokea taarifa mbalimbali za maendeleo. Mwenyeji wa mkutano huo alikuwa meya wa jiji hilo Mustafa Selebosi, alitumia nafasi hiyo kutoa tahadhari kwa wakazi wa Tanga na Watanzania wote kwa ujumla.
Na hii ni masikitiko makubwa sana. Naomba nichukue nafasi hii kwa masikitiko makubwa sana kuwarai wananchi wa jiji la Tanga, swala la ajira katika bomba la mafuta bado halijaanza. Naomba nitamke hivyo, na nitakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya itapobidi na wewe utoe tamko hili ili wananchi wajue. Kuna kikundi kiko chama kinajiita chama cha mabaharia kinachukua shilingi 5,000 kwa wananchi kwa kuandikia barua za ajira, wakati swala hili ni utapeli mkubwa.
Sambamba na hilo, Meya Selebosi pia kazungumzia swala la ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hiyo.
Niwapongeze sana watendaji, lakini niwapongeze sana wananchi wa jiji la Tanga. Kukubali kwao kulipa kodi ndio kumetupelekea kuvunja records ambayo haijatokea tangu mwaka 2005, tangu nimekuwa halmashauri, kukusanya asilimia 96. Kwa hiyo lazima tujipongeze. Tuwashukuru sana wananchi, lakini tuwashukuru madiwani wenzangu kwa kusimamia hii fursa.
Kisha nikataka kujua mbinu zilizotumika katika ukusanyaji wa mapato mpaka kufikia asilimia 96 kwa mwaka wa fedha 2016-2017. Na hapa tunza hazina wa halmashauri hiyo Cornel Sima anaelezea.
Mfumo wa matumizi ya kielektroniki umetusaidia sana katika ukusanyaji wa mapato. Yaani tunatumia vifaa vya point of sale kwenye mapato yote ambayo tunakusanya, na wananchi wanatakiwa kulipa kupitia benki kwa kutumia Pay ID ambazo tunawapa, wanakwenda kufanya malipo benki. Na mfumo huu unasaidia kuondoa mianya ya ukwepaji na ya kudokoa kwa wakusanyaji wa ushuru.
Onyo likatolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Daudi Mayeji kwa watendaji watakaojihusisha na masuala ya uuzaji wa ardhi katika maeneo wanayoyafanyia kazi.
Tunawatambua wako watendaji wetu wa mitaa wa ngazi mbalimbali, wapo wenye viti wa mitaa wanajihusisha kuuza maeneo ya umma. Ukienda pale unakuta mtu ana mkataba wa mauziano uliosainiwa na mtendaji wa mtaa au mwenyekiti wa mtaa. Hawa watu hawaruhusiwi kuuza kipande cha ardhi, na kama itajitokeza mahala fulani ambapo anavamiwa, tukikuta mwenyekiti wa mtaa au mtendaji wa mtaa ameshiriki kuuza ardhi, iwe ni ya serikali au ya mtu binafsi, tutamchukulia hatua kali.
Aidha, meya wa jiji la Tanga Mustafa Selebosi amezuia madiwani watano kutolipwa posho za vikao vinne na kutohudhuria vikao vitatu vya baraza kwa kosa la utovu wa nidhamu. Madiwani hao ni Rashidi Jumbe, diwani wa kata ya Mwanzange, Halidi Hamza, diwani wa kata ya Duga, Selemani Mbaruku, diwani wa kata ya Majengo, Mwasabu Ngale, diwani wa kata ya Mabawa na Abdurahman Hassan, diwani wa kata ya Msambweni. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.